Kwa nini ni muhimu kuijua historia ya CCM? Tunasema kuijua historia ya CCM ni lazima uijue tangu ASP na TANU, na kuijua historia hii kuna umuhimu wa kipekee kwa kila kada wa Chama cha Mapinduzi, kwani kutamsaidia kuelewa tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Tunaelewana jamani? Leo kuna watu kwenye nchi yetu hii wanasema CCM haijafanya chochote. Sawa? CCM haijafanya chochote. Hivi ni kweli CCM haijafanya chochote? Hivi Mbozi hii ilivyokuwa kabla ya uhuru na leo ni sawa? Naam. Yaani hata katika sura ya kawaida, hata wewe tulivyokuwa jana na leo ni tofauti, si ndio jamani? Sasa kuijua historia kutakusaidia kujua tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Lakini ili kuendelea kukijenga chama na kuimarisha uwezo wa kuendelea kukamata dola, hapana budi ihakikishwe kuwa historia ya CCM inabeba pia jukumu la msingi la kusaidia: moja, kujua chama kilipotoka, kilipo na kinapoelekea katika misingi ya sera zake, itikadi, malengo na wanachama. Chama chetu kina itikadi yake. Tunaelewana? Chama chetu kina sera zake. Yaani sisi wana CCM tukikaa hapa, tukikunyanyua wewe kuzungumza hapo, tunaweza kukujua wewe, yaani ile physical appearance yako, tukajua huyu ni mwana CCM au huyu ni mamluki, kwa sababu ya misingi, itikadi, maadili, falsafa na sera za chama. Ujue CCM sisi, ukisimama mtu anasema CCM oye, umeona huo mkono? Sasa mtu anakuja hapa CCM oye, huyu sio wetu. Au CCM oye, huyu shida. Au unamkaribisha mtu hapa, anafika anaanza kusema kunja ngumi, kunja ngumi. Jamani, hizi si salamu za kule. Lakini pia sisi kwenye hiyo itikadi yetu na misingi yetu tuna majina yetu. Sisi hatuitani kamanda. Umenielewa? Lakini unamkuta mtu anamuita mwenzake kamanda vipi? Wana CCM, sisi ni comrade. Camarade. Comrade. Na si kila mtu ana sifa ya kuwa comrade. Kama ambavyo si kila mtu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mwalimu atatupitisha kwenye mada ya kada, tutaona. Kwa hiyo kuwa kada sio kitu chepesi, lazima uwe tested, si ndio? Lakini pia kuwa comrade, ucomrade unaambatana na kiapo. Licha ya kwamba tulikula zile ahadi za mwanachama, si ndio? Ni kiapo, lakini je, tunaziishi? Halafu pia wenyewe wanasema comrade hajiiti anai. CCM oye! Sasa haya yatatusaidia, lakini pia kuunganisha wanachama na kuwaweka pamoja kiimani, kiitikadi na kiutendaji. Yaani wewe ukiwa ndani ya chama ukijua historia, hauwezi kuleta mifarakano ndani ya chama. Jukumu lako litakuwa ni kuunganisha watu, kwa sababu umoja ndiyo siri ya mafanikio ya ushindi. Lakini pia itasaidia wanachama kujitambua, kutambua wajibu na majukumu yao na kujenga moyo wa kujiamini na kujitathmini. Lakini pia kuinua kiwango cha ushiriki wa wanachama wa CCM na wananchi katika kubuni na kutekeleza mikakati na mbinu sahihi ya kutetea na kuendeleza chama na taifa kulingana na hali ya wakati na mahali. Lazima tuangalie hali, wakati na mahali. Tunavyozungumzia wakati, siasa zinabadilika. Siasa za mwaka 2020 ni tofauti na siasa za mwaka 2025. Siasa za mwaka 2000 ni tofauti. Sasa wewe ukiwa na swaga zako zile zile za mwaka 2000 leo hatutoboi. Ukisoma historia vizuri utaona kuna watu walipoteza viungo vyao kwa ajili ya hiki chama. Kuna watu walipoteza kazi zao kwa ajili ya hiki chama. Kuna watu ndoa zao zilivunjika kwa ajili ya hiki. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Yaani kuna mwanamama ameenda kwenye mkutano, Amechelewa kurudi, mikutano ya tano hiyo, mume akamaindi, akampiga, akamtoa jino, mama akasema basi kama noma na iwe ndo ile, ukimwaga ugali tunamwaga. Kuna watu ndoa zao zilivunjika kwa ajili ya hiki chama. Kwa hiyo ukijua historia itakusaidia. Ukimuona mtu anacheza na chama, anakichezea chama, huwezi kukubali. Lakini kuwa na majibu sahihi wakati wote kwa hoja mbalimbali zinazotolewa kuhusu Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Chama chetu ni chama cha hoja toka enzi za TANU, ASP, CCM. Tunaelewana?